Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya katika ibada ya swala, man yadkhulu almasjida, kuna yule anayeingia msikitini, wal imamu sajidun, na imamu anampata hali ya kuwa amesujudu, au ma baina sajadataini, au imamu yuko baina ya zile sijida mbili, au fi tashahudi, au imamu amekaa kwenye kikao cha attahiyatu, fayabqa waqifan, anabakia hali ya kuwa amesimama, yantadhiru limama hata yaquma, anamngojea imamu mpaka asimame. Yani mtu kaingia pale, wal imamu sajid, anampata imamu akiwa amesujudu, au anampata imamu yuko baina ya zile sijida mbili, au anampata imamu yuko kwenye kikao cha atahiyatu, basi anakuja pale kwenye safu, anasimama namna hii, anangojea imamu mpaka atoke chini asimame, na yeye ndo aendelee na ibada ya sala. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Wasunnatu, na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, addukhulu mahu fi ayi hayatin kana fiha alimamu, anatakiwa aingie kwenye swala kwa hali yoyote ambayo atampata imamu akiwa ndani ya swala. Ikiwa umempata imamu amesujudu, nenda na wewe kwenye kusujudu. Umempata imamu amekaa kwenye atahiyatu, na wewe kaa kwenye atahiyatu. Usisimame umngojee imamu atoke chini ndio muje mshikane muendelee. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya wapenzi katika imani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha ji'tum ila salati, sikiliza maneno ya Mtume hayo, idha ji'tum ila salati, pindi munapoijia sala, pindi mnapokuja kwa ajili ya kusali, wa nahnu sujudun, na sisi tukiwa tumesujudu, fasjudu, sujudini. Unaona mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekuja umempata imamu yuko kwenye sijida, mfate imamu akiwa yupo kwenye sijida, fasjudu wala ta'udduha shay'a, lakini wala musihisabu chochote. Maana yake ile sijida usihisabu chochote katika swala yako. Waman adraka rak'ata, na yule ambaye atabahatika kuipata rakaa, fakad adraka salata, hakika mtu huyo ameipata sala. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa tushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusiswali sisi tunavyotaka wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika maneno yake matukufu, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali? La, hatujawahi kumuona, lakini tunamuona Mtume jinsi gani alivyokuwa akisali na masahaba zake kupitia ahadithi zake sahiha. Kwa tunapoambiwa haya ni masala na mafundisho ya Allah jalla fi ula, ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, usijenge hoja ukaanza kusema kwani kuna makosa gani bwana? Dini mnaifanya ngumu. Kwani nikimngojea mpaka akisimama tukiendelea kwenye ibada ya swala kuna makosa gani bwana? Hakuna makosa kiupande wako, lakini kumbuka unampinga nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema nini? Haikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanapotoa amri jambo fulani lifanywe, watu wakawa wana khiari kwamba mimi nikitaka nitalifanya, nisipotaka silifanyi. Watu wanafanya makosa makubwa sana Sheikh. Na yule ambaye atalifanya jambo kama hilo, basi ajue amekwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, yule ambaye ataamua kumuasi Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo amepotea njia iliyokuwa wazi, njia ya sawa. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapokuja ukampata imamu akiwa amesujudu, akiwa amekaa kwenye attahiyatu, wewe watakiwa umfate mahala alipo. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Abu Daud kwa nambari 893, Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwa'il Ghalili, utaipata kwa nambari 496.